الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. أشهد أنه عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، sifa njema na shukrani ni zake Allah subhanahu, huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfirah. Na sala na salam zimwendee muallimu albashariya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake mpaka siku ya Kiyama, na wote watakaowafuata kwa wema. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaumul jumuati yaumun adhim, siku ya Ijumaa ni siku adhim, ni siku pekee ambayo Allah subhana ametuzawadia wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mimma yadullu ala azamati hadha al-yawm, na katika yale ambayo yanaonyesha ubora wa siku hii ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba baba yetu Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku ya Ijumaa alimuingiza peponi baba yetu Adam. Wa fihi taba Allahu alayhi, na ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe madhambi yake ya kula katika matunda ya mti aliyomkataza. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumua, na hakitasimama qiyama isipokuwa siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo Allah subhanahu anatuelekeza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Haya ni maelekezo yake Allah subhana kuwaelekeza waumini kwamba wanaposikia adhana ya siku ya Ijumaa basi ni haram kuendelea na biashara, ni haram kuendelea kuuza, ni haramu kuendelea kununua, yote yanatakiwa yasimame. Fasau ila dhikrillah, na watu wakimbilie katika kumtaja Allah subhana, wakimbilie misikitini kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu kama mnatambua. Lakini ruhusa hii au agizo hili la kuacha biashara linaenda mpaka kumalizika kwa swala ya Ijumaa. Fa idha qudiyati salatu, swala itakapomalizika, Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi, tafuteni fadhila, tafuteni riziki zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathiran, lakini mkumbukeni, mtajeni Allah sana, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ni siku pekee ya kujivunia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwanyima Mayahudi, akawanyima Manasara. Fa'ata alyahuda yawma as-sabti, Mayahudi sikukuu katika wiki aliwafanyia kuwa ni siku ya Jumamosi. Wa a'ta an-nasara yawma al-ahad, na Manasara akawapa siku ya Jumapili, na akatupa sisi umma bora yaumul jumua, ambayo ni siku bora kati ya masiku saba ya wiki. Hii ni ishara kwamba watu waliopewa siku bora na wao vile vile ni watu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuulinde ubora wetu, tuzilinde fadhila hizi tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na kuyatekeleza maagizo yote tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuko ndani ya mwezi mtukufu Shahrullahi almuharram. Huu ni mwezi wa Muharram. Waswahili wanauita mfungo nne, lakini kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu huu ni mwezi wa kwanza, ikiwa ni mwaka 1443 kuanzia kuhama kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kuja Madina. Si vibaya kwa muktadha huu, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Kiislamu, kuangalia baadhi ya mafunzo yanayopatikana katika tukio zima la hijra ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadatun adhima, ibada tukufu ambayo ilileta mabadiliko katika Uislamu, ilikuwa ni sababu ya kupatikana nusra katika Uislamu. Asha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Makkata 13 sana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliishi katika mji wa Makka miaka 13. Yad'u ila tauhidi laylan wa nahara sirran wa alaniya, anawalingania watu katika tauhidi mchana usiku, kwa siri na kwa dhahiri. Lakini baada ya hijra Allah subhanahu wa ta'ala akampa izza, akampa nusra, akampa daula. Hijra ikawa ni sababu ya kutokea mabadiliko makubwa sana. Ndani ya miaka miwili baada ya Bwana Mtume kuhamia Madina, akapigana vita vya kwanza, vita vya Badr. Ulikuwa ni mwaka wa pili, na mpaka anaingia katika mapambano, maana yake tayari ameshakuwa na daula, tayari ameshakuwa na mamlaka, kayapata mwaka wa pili. Ile hali amekaa katika mji wa Makka miaka 13, lakini bado alikuwa katika mtihani, bado alikuwa katika manyanyaso, bado alikuwa katika dhiki na tabu za aina mbalimbali. Tukio kama hili bila shaka kutakuwa kuna mingi sana ya kujifunza. Kwa kuwa muda wa khutba ni finyu na ni mdogo, si vibaya tukaangazia mafunzo mawili matatu kati ya mafunzo makubwa tunayoyapata kwenye safari ya hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza tunalojifunza na ndiyo uhalisia, alhijra baqiya madhiya mustamira ila yaumi alqiyama. Suala la kuhama kutoka kwenye mji ambao unapata tabu kufanya ibada kwenda kwenye mji ambao utakuwa na uhuru ni suala endelevu mpaka siku ya Kiyama. Ikiwa Bwana Mtume kahama Makka akahamia Madina kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kutafuta uhuru wa kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, falhijratu madiyatun ila yaumil qiyama, hivyo hijra itakuwa ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Na katika wale ambao watakuja kuulizwa maswali magumu mbele ya Allah subhana ni wale ambao waliishi katika miji ambayo walikuwa wanadhikika kumtaja Allah subhana, kumwabudu Allah subhana, na walikuwa na uwezo wa kuhama miji mingine, walikuwa na uwezo wa kufanya hijra, lakini waliendelea kubaki pale pale.
Wataambiwa alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hivi ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala haikuwa pana mkafanya hijra? Umezaliwa sehemu fulani, lakini ulikosa uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu, na ilikuwa inawezekana uhamie sehemu nyingine, kwa nini hukuenda? Hebu niulize, kama utaulizwa swali hili, nikuulize wewe utakuwa na jibu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hivyo basi, popote Muislamu atakapoishi akawa anakosa uhuru wa kufanya ibada, pakawa na mji mwingine ambao anahisi akienda na ana uwezo wa kwenda atapata uhuru wa kumwabudu Allah subhana, basi inakuwa ni wajibu yeye kwenda huko. Lakini leo dunia inakwenda kinyume. Waislamu wanatoka kwenye miji yao ambayo wana uhuru wa kuitangaza la ilaha illa Allah, wana uhuru wa kuswali swala tano, wanakwenda kwenye miji ambayo adhana kusikika ni marufuku. Nini kimewapeleka? Huenda kule kuna maisha mazuri zaidi kuliko huko wanakopata uhuru wa kumwabudu Allah. Hivi ni nini unatafuta katika dunia? Ni kwa sababu gani Allah amekuleta duniani? Allah subhana wakati alipowaamrisha masahaba wahame kutoka Makka waelekee Madina, wako ambao walipata tabu, wakajiuliza, tumeshauzoea mji wa Makka, kuna watu wanatujua, kama utakosa tonge ya ugali unaweza ukamfuata fulani ukamuelezea akakuelewa. Leo tunakwenda kwenye ardhi ya ugeni, maisha yatakuwaje? Allah akawaambia, inna ardhi wasi'a fa iyaya fa'budun, jamani, ardhi yangu ni pana. Hapa Maka mlipo mnaruzukiwa, hii riziki inatoka kwangu, na popote mtakapokwenda, madamu mko juu ya ardhi, ardhi ni milki yangu na riziki inatoka kwangu. Msichelee riziki, tafuteni sehemu ambayo mtakuwa na uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la sisi kuumbwa ni kumwabudu Allah. Kwa hiyo lengo hili ndilo ambalo linatakiwa litushughulishe, hata ikiwezekana kuikimbia miji yetu tuliyozaliwa, madamu tunakwenda kwenye mji ambao tunahisi tutakuwa na utulivu katika taa, katika ibada, tuhamie huko. Hivi mnafikiri Bwana Mtume hakuwa anaupenda mji wa Makka? Alikuwa anaupenda sana, lakini kwa kuwa anachokitafuta Madina ni radhi za Allah subhana, hakuwa na budi kuuacha mji wa Makka. Wakati anaanza hijra yake, amefika sehemu akageuka nyuma, akautazama mji wa Makka, akauambia, ewe Makka, hakika nakupenda, na kama si watu wangu kunitimua nisingetoka. Kwa hiyo kweli Bwana Mtume alikuwa Makka anaipenda, ndipo alipozaliwa. Kuna wajomba zake, kuna shangazi zake, kuna ndugu zake, anakwenda kwenye ardhi ya upweke, lakini kwake inatosha kuwa anaishi na ndugu zake katika imani. Kwa hiyo tukio hili kubwa la hijra limatoa Waislamu ambao wengine ni wenyeji wa Makka, wamezaliwa Makka, wakaenda katika mji wa Madina, hawajui mtaa wowote, hawajui biashara yoyote ambayo labda waliweza kuifanya kule, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia. Uislamu ulipata izza baada ya Waislamu kuhamia katika mji wa Madina. Hili ni funzo la kwanza kati ya mafunzo makubwa, kwamba tutafute sehemu ambayo tutakuwa huru kufanya ibada. Kama pale ulipo unabanwa, ondoka. Lakini vile vile tuamini kwamba hapa tulipo kama tunachelea riziki, hata tunapokwenda bado ni ardhi ya Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshaahidi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki ya hicho kiumbe ni dhamana iliyobebwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hili la hijra tunapanuliwa zaidi maana kuiangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhamaji wa sawa sawa hasa ni yule ambaye ameyahama yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, kwa nini mtume katoka Makka kaenda Madina? Anatafuta ule uhuru wa kufanya ibada. Maana yake ni kwamba inawezekana kwako isiwe wajib kutoka hapa kuhamia mji mwingine, lakini inawezekana ikawa wajib kubadilisha mazingira ya kazi, kutafuta aina nyingine ya kazi.
Labda kwa kuwa kazi unayoifanya inakunyima uhuru wa kufanya ibada, au kazi unayoifanya ni aina ya kazi ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Hapo kuna aina ya hijra inakuhusu, nayo ni kuyahama yale yaliyokatazwa na Allah. Kama ni kazi, badilisha. Kama mazingira ya kazi yanakunyima uhuru wa ibada, achana na hiyo kazi. Inawezekana riziki yako ikayumba, lakini huo ndio mtihani uliopewa na Allah subhana. Amini usiamini, riziki yako itakuwa iko pale pale kwa kiwango ulichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna mtu anaweza akakufuata, shekhe, na kazi, lakini pale kazini wanatukataza kuswali. Hii sio kazi. Na kazi pale kazini, lakini tunazuiwa kufanya kitu fulani katika vitu vya dini. Na mtu inawezekana anazuiwa kwa sababu yeye ni Muislamu tu, lakini wengine wanafanya ibada zao watakavyo, na mara nyingine mpaka hizo ofisi zinatumika kwa matukio mbalimbali ya kidini. Lakini madamu si dini ya Kiislamu, hewallah, akitaka Muislamu kunyoosha kidole, kaa chini. Hii si sehemu sahihi ya Muislamu kufanya kazi. Kama atakuwa hana nguvu ya kutekeleza wajibu wake wa kisheria, atafute kazi ambayo itampa uhuru wa kutekeleza wajibu wake wa kisheria. Hivi nani ana nafasi ya kutiiwa katika maisha yako kati ya muajiri wako na muumba wako? La shaka Allah. Allah ndiye aliyekuumba, na Allah ndiye anayekuruzuku, na ndiye atakayeendelea kukuruzuku, na ndiye anayemiliki kila kilicho chako. Hivi unakuwa tayari kumwasi kwa sababu bosi wako amekupa masharti fulani katika kazi, na unachokipata kwenye hiyo kazi ni pesa tu. Hupewi pumzi pale, huongozewi umri wala hupunguziwi umri. Ukiumwa, hiyo kazi haina uwezo wa kukuponya. Yote hayo anayoyafanya kwako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ya mshahara wa 100,000, 2, 3, iwe hata mamilioni, ndio kweli unakuwa tayari kuiuza dini kwa thamani ya dunia? Hilo halifai. Ad-darsu thani, funzo la pili ambalo tunalipata katika hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunajifunza ahmiyatu at-takhtiti wat-tanzimi, umuhimu wa kuyapangilia na kuyaratibu mambo yetu. Uislamu ni dini ya plan, si dini ya kukurupuka. Ndio maana pamoja na hijra, lakini yaangalie maisha yote ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna kitu kilikuwa kinatokea automatic. Kila kilichotokea kwa mpango wa Allah, lakini Allah alikuwa anamchorea Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam njia za kupita. Mnatambua kwamba da'wa ya mtume ilianza kwa siri. Yeye ni mtume wa Allah. Allah ana majeshi mbinguni, ardhini, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Nini kilishindikana siku ya kwanza mtume asimame kama hivi mbele ya watu? Enyi watu, mimi ni mtume wa Allah, nyote mnatakiwa kuamini. Ingebaki salama? Tunaweza kusema ingebaki salama kwa kuwa ni mtume wa Allah na Allah ingemlinda, lakini utaratibu wa maisha hauendi hivi. Ili ufanikiwe hata kibinadamu, kuna mikakati unatakiwa uipange alafu uipitie. Kwa hiyo katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hijra ilipangwa alafu ikapangika. Pamoja na kwamba nusra ya Allah ilikuwepo, lakini mikakati na mipangilio kibinadamu ilikuwepo. Kama mtume alikuwa anapangilia mambo yake ile hali yeye ni mtume, sisi ambao hatupokei wahi na kila kitu kimekamilika, kwa nini tusiwe na umuhimu wa kuratibu na kupangilia mambo yetu? Ili mnielewe vizuri, tuichambue kidogo hijra ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kipengele kimoja au vipengele viwili. Alayhi salatu wassalam, aliyesuhubiana naye katika hijra alikuwa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Bwana Mtume alikuwa anatafutwa, lakini wakati anatoka nyumbani kwake usiku, juu ya kitanda kuna mtu alimwacha akiwa amejifinika shuka anayojifinika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maadui waliokuwa wameizunguka nyumba, kila wakichungulia dirishani wanaona juu ya kitanda kuna mtu. Kweli mtu alikuwepo, lakini alikuwa si mtume. Mtume wakati huo tayari ameshaanza safari. Ingekuwa hakuna mpango, ingeamka alafu akamwambia maadui, ndio nataka kutoka.
Mapanga yenu mkinipiga hayatanikata, kwa sababu mimi ni mtume wa Allah, Allah ataninusuru. Hakufanya hivyo. Alimwacha Ali ibn Abi Talib, wewe lala hapa, jifinike shuka yangu, mimi natoka kimya kimya. Kwa hiyo maadui wakichungulia juu ya kitanda, mtume yupo, mtume yupo. Kumbe mtume alishatoka zamani. Ulikuwa ni mpango wa kuwahadaa, na vita ni hadaa. Lakini baada ya kuongozana na swahiba wake Abu Bakar Siddiq mpaka ile sehemu ambayo walijificha, walikaa pale takriban siku tatu. Hizi siku tatu zina maana, lakini ndani ya hizi siku tatu lazima watahitajia huduma ya maji, huduma ya chakula na huduma nyingine ndogo ndogo. Hawana jiko, kwa hiyo ilikuwa chakula lazima kitoke Makka, na Makuraishi walikuwa wanawatafuta kwa udi na uvumba. Kilichokuwa kinafanyika, mleta chakula labda analeta usiku, alafu asubuhi ameandaliwa mtu anapitisha mifugo kwenye zile njia ili kufuta athari za miguu. Manake Waarabu walikuwa na ilmu inaitwa ilmu alqiyafa, ilmu ya kusoma nyayo, anafuatilia mpaka anafika ulipoishia. Kwa hiyo mleta chakula alikuwa analeta, alafu asubuhi kuna mtu anaonekana anapita tu kama vile anachunga mbuzi wake, anachunga, lakini katika malengo ni kuondoa athari ya zile nyayo zilizokanyaga mpaka pale alipojificha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa nini alikaa siku tatu? Kwa sababu ingekaa chini ya siku tatu inawezekana ingekamatwa, kwa sababu Waarabu walikuwa ndo wana lile joto la kumtafuta, na lilitangazwa dau kubwa kwamba yoyote atakayemleta Muhammad au kichwa chake atapewa ngamia 100. Ngamia 100. Yaani fanya hesabu sasa hivi ngamia mmoja kama ngamia milioni 2 kwa mfano. Inawezekana akawa zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna milioni 200. Kwa nini watu wasitoke jasho kumtafuta Mtume alayhi salatu wasalam? Kwa hiyo Mtume akaona nikikaa siku moja nikitoka bado watu wana ule mori wa kumtafuta, huenda wakantia mikononi. Kwa hiyo akaona akae siku tatu angalau, siku ya kwanza watu watafute, siku ya pili watapunguza kasi, siku ya tatu hamna kitu, inawezekana wakakata tamaa kwamba ikiwa huyu katukimbia basi kashafika mbali, hayupo hapa karibu, sio wa kutafuta. Na kama ingekaa zaidi ya siku tatu, huenda pia taarifa yake ingevuja kwamba fulani yuko mahala fulani, maana siri ikichukua muda mrefu inafika wakati inachacha. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ukiangalia hijra jinsi alivyoiratibu, jinsi alivyoipangilia, utastaajabu. Tunachojifunza ni sisi Waislamu kupangilia mambo yetu, kuwa na plani katika mambo yetu, nini tunataka au wapi tunataka tufike kwenye miaka 10 ijayo. Na si lazima unaye plani lazima ufike wewe mwenyewe, hapana. Una plan, wanaokuja wanajua kuna plani hii, wanaendelea na hiyo plani. Na wallahi kama Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ingekuwa anakurupuka, inawezekana tusingekuwa tunatembea vifua mbele kwamba sisi ni Waislamu. Ni mpangilio ulipangiliwa pamoja na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio jambo kubwa zaidi. Lakini pia kupangilia mambo yetu ni jambo ambalo linahitajika. Hapa nje mna ramani ya gorofa, tumeiona hapo, kuna picha ya gorofa. Naamini hivi sasa kuna vitu mmepanga kwamba kwenye hii gorofa tutaanza na hatua hii, na ili tuanze tutapita hapa, tutapita pale. Kuna mwingine akiona hii gorofa, jamani gorofa wataiweza hawa? Lakini walopanga huo mpango inawezekana wanampaka hatua za mwisho, na inawezekana wao kama wao wasizifikie, lakini watakaokuja wakaona kuna mipango watapata namna nyepesi ya kuendeleza. Hivi ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kuishi. Mambo yetu tuyaratibu, mambo yetu tuyapangilie, alafu tuendelee kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi itakuwa ni kumkosea Allah adabu unamuomba mtoto ile hali hujaoa wala hujaolewa. Sababu katika utaratibu ili ufikie mtoto kuna mpango unatakiwa uupitie, uoe ama uolewe, alafu baada ya hapo, ewe Allah niruzuku mtoto mwema. Umekaa msikitini, ewe Allah niruzuku mtoto mwema, niruzuku mtoto mwema. Umeoa? Sijaoa. Umeolewa? Sijaolewa. Sasa mtoto huyu atakampataje? Au amuomba Allah miujiza kama alivyopata mtoto Maryam? Yanaweza yakatokea, Allahu ala kulli shay'in qadir, lakini utaratibu uliowekwa na Allah ufuate, alafu palipobaki mtegemee Allah subhanahu Wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukio ambalo hata kalenda tunayotumia katika Uislamu imenadhimiwa na kuratibiwa kwa kuzingatia tukio hilo. Leo ni mwaka wa 1443 tangu hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ifanyike. Lakini kila tunapokumbuka mwaka wa Kiislamu, madamu mbele yake panatajwa hijiria, maana yake tunatakiwa tuendelee kulikumbuka tukio la hijra ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine la kumalizia kati ya mambo mingi ya kujifunza kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba mafanikio hayataki haraka. Mafanikio hayataki haraka. Inawezekana kweli ukawa uko katika haki. Wewe kuwa katika haki inatosha, hata kama watu wataona hujafanikiwa, sio lazima uone kwamba tayari tumeshafikia kwenye mafanikio. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika kipindi cha maisha ya Makka kulikuwa na masahaba wengi ambao wengine walifariki kwa kuadhibiwa, lakini wengine walikufa kwa kuwa ajali zao zimefika na hawajaiona nusra waliokuwa wanaitarajia. Yani wamekufa bado ni wanyonge, wamekufa bado wako wachache, wamekufa bado watu wanawadhalilisha, lakini madamu wamekufa kwenye haki, wallahi ni kheri kubwa. Kuna mwingine yeye haamini kwamba yuko kwenye haki mpaka afikie kwenye matunda. Hapana, kwenye matunda huenda usifike, lakini madamu uko juu ya njia inayoelekea huko kwenye matunda, wallahi hii ni kheri kubwa. Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema sote tunatembea juu ya njia ambayo kuna malengo tunataka tuyafikie, na haya malengo yako mbali kidogo. Kwa hiyo cha muhimu si kuyafikia hayo malengo, cha muhimu ni kubaki juu ya hiyo njia. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam miaka 13 yuko katika mji wa Makka, anafanya dawa kwa changamoto, anafanya dawa kwa tabu, watu wanaadhibiwa, watu wanateswa, lakini Waislamu waliendelea kung'ang'ania madamu wanajua tulichokishikilia ni cha kweli, tulichokishikilia ni cha haki. Kweli wapo waliokatika njiani, lakini wapo waliobaki mpaka Uislamu ukaanza kupata izza, mpaka Uislamu ukaanza kupata nusra, mpaka Waislamu wakaanza kuheshimika. Kwa hiyo kikubwa ninachokikusudia, endelea kuitumikia dini yako, endelea kumwabudu Mola wako, endelea kubaki katika njia ya haki na njia ya sawa. Huenda kuna vitu vingi tunavitamani. Ifike wakati Waislamu tuwe tuna nguvu za kutosha, tuna mambo yetu, huenda baadhi yetu ndio ndoto zetu, na inatakiwa kuwa ndoto ya kila Muislamu. Lakini je, tutaifikia kesho? Tutaifikia kesho kutwa? Hatujui ni lini, lakini madamu njia tunayopita ni hii hii, tuendelee kubaki katika njia hii hii na tuamini kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo njiani na itafika walau baada hin. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib.
Nafikiri mtaingia peponi kirahisi tu. Hivi haija kufikieni mifano ya maisha ya wale walioishi kabla yenu? Walitahiniwa, wakatingishwa, mpaka Mtume anasema pamoja na wafuasi wake, nusra ya Allah itafika lini? Allah anawaambia vumilieni, nusra ya Allah ipo karibu. Vumilieni katika hicho mlichokishikilia hivi sasa. Na hivi sasa tunaishi katika zama ambazo huenda ndiyo zama alizozibashiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sayati ala nnasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri, zitafika zama aliyeshikilia dini yake mateso anayoyapata na tabu anazozipata ni sawa na mtu aliyeshikilia kaa la moto kwenye kiganja chake. Inawezekana zama hizo ndio zama hizi. Ni zama ambazo Uislamu unaonekana mgeni, kama ambavyo Muislamu anaonekana mtu wa ajabu, mtu aliyeshikamana na dini kisawa sawa, anaitwa huyu ana msimamo mkali, anaitwa huyu mdini, huyu mbaguzi. Kwa nini? Eti kwa sababu kila muda wa swala anakwenda msikitini kumwomba Allah msamaha, anakwenda msikitini kusujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anaonekana mdini, huyu ni mtu hatari. Kwa taarifa zenu, hakuna mtu ambaye ni salama zaidi kushinda yule ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu aliyewekewa ama aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu si mtu wa kutisha. Lakini hizi ni lugha zinazotumika ili kuwaponda ponda, kuwamungunya mungunya Waislamu, kuwafanya Waislamu wawe ni watu ambao wapo wapo tu. Yaani hata Muislamu akiwa na wale ambao si Waislamu anaogopa kusema mimi Muislamu, au kuambia jamani, subiri ninaenda kuswali. Na wewe swala swala tu kila saa. Na hiyo hatua kweli watu wamefanikiwa. Leo kuna mtu yani anapata uzito pia kudhihirisha Uislamu wake. Utakuta mtu kapiga jinzi, haina maana kwamba jinzi ni vazi baya, lakini natoa taswira ambazo zinatupa tabu. Mtu kapiga jinzi kauramba, alafu kavaa kepu, kafinika sura hadi hapa, na inawezekana jinzi yenyewe nusu matako hapa. Sasa ukimwangalia huyu Muislamu au angalau engevua kikepu ukaona kile kijialama kinachokaa hapa ambacho ndio tumekifanya ishara ya waswalihina. Unapishana naye hujui umwambie asalamu alaikum au habari za asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu hana alama hata moja kuonyesha kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hiyo Waislamu wanaishi kinyonge, kidhalili, kwa kujitakia wao wenyewe. Ala kulli hal, madamu uko katika njia ya haki, vumilia juu ya haki. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja hata kama wewe tayari umeshaondoka. Katika vita vya Uhud, Mus'ab ibn Umair alipofariki, wanasimulia masahaba walioishi baadaye zama za futuhat, baada ya vita vya Khaibar mwaka wa 7, Waislamu walianza kuishi maisha mepesi, maisha ya neema. Wanaeleza kumbukumbu za nyuma, wanasema tunakumbuka wakati Mus'ab amefariki ibn Umair radhiallahu ta'ala anhu, hata shuka ya kumkafini au sanda ya kumkafini haikutosha, tulipata kitambara kidogo. Ukimfinika upande wa kichwa miguu inakuwa wazi, ukimfinika upande wa miguu kichwa kinakuwa wazi. Zama hizo Bwana Mtume akatoa maelekezo, finikeni upande wa kichwa kwa sanda na upande wa miguu finikeni walau kwa nyasi. Hawa walipambana, lakini hawajayavuna matunda, ila kupambana kwao ikawa ni sababu kwa baada ya taufiki ya Allah wengine kuyafikia hayo matunda. Kwa hiyo madamu uko kwenye haki, pambana, si lazima matunda ule wewe. Ukiyakosa haya duniani, basi utayapata yale ya peponi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hisabu. Hii ni nasaha kwamba tuwe na thabati katika dini, wala nastajilu natija, wala tusifanye haraka kuona matokeo. Tuwe na thabati katika dini. Madamu unachokifanya ni cha haki, madamu unachokifanya ni cha sawa, basi ng'ang'ania hapo. Watakuja wengine baada yako, watakuja kula hayo matunda. Sisi tunakula matunda ya juhudi za wenzetu. Sasa hivi tumekaa hapa, tumejiachia, mashallah, raha mustarehe. Tuko katika swala ya Ijumaa, tunasikiliza khutbat aljumua.
Kuna watu hawakuwa na uhuru huu, lakini waliendelea kupambana mpaka leo tunaishi raha mustarehe kwa namna hii. Na sisi tuendelee kupambana. Tunaamini kama kuna matunda tunayapambania, tusipoyala sisi yatakuja kuliwa na wengine, na hao wengine watapambana, matunda yatakuja kuliwa na wale wanaofuata. Juhudi za da'wa zilizofanyika ni kubwa, ndio maana na sisi leo tunajifakhiri kuwa ni Waislamu. Na wenzetu waliendelea kupambana kwa sababu walijua wapo katika haki, na sisi tuendelee kupambana maadamu tunajua tupo katika haki. Mimi naamini, narudisha hapa hapa tulipo, ramani ya huu msikiti inawezekana mpaka unakamilika walioasisi watakuwa wameshapungua, hawapo duniani baadhi yao, inawezekana. Tunamwomba Allah subhana atujalie maisha marefu yenye khairi na yenye baraka. Na maisha ni siri ya Allah. Inawezekana mpaka msikiti unamalizika, baadhi ya wale ambao walianza kushiriki kuanzia kwenye msingi, inawezekana baadhi wakawa hawapo, lakini matunda yao umma wa Kiislamu si utaendelea kunufaika? Naam. Wa hadha huwa almatlub. La kumalizia, kwa kuwa muda si rafiki, mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Makuraishi waliwahi kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamuuliza siri ya maumbile ya mwezi. Unachomoza ukiwa mdogo mwandamo, unakuwa unakuwa mpaka unakamilika. Ukishakamilika mwezi 15, 14 unaanza kupungua, unafifia mpaka unapotea kwenye mwezi labda 28. Wakamuuliza kuna siri gani katika nini? Kuna sayansi gani kwenye hili? Yasalunaka anil ahilla. Jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam likawa tofauti na swali lao. Bwana Mtume akawajibu kile cha muhimu zaidi ambacho kinahusiana na huo mwezi. Allah akampa jibu akamwambia, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Waambie huu mwezi jamani, shughuli zake kubwa ni watu kujua nyakati mbalimbali, ikiwemo nyakati za kufanya ibada, lakini pia ikiwemo ibada ya hija. Kwa hiyo kumbe Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma za kuumba mwezi na mzunguko wake na jua na mzunguko wake, ukapatikana usiku na mchana, ni tuutumie usiku katika ibada, tuutumie mchana katika ibada, zikiwemo ibada ambazo zinategemea msimu kama ibada ya haji, ibada ya saum na ibada nyingine mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Usiku na mchana ndiyo panapatikana siku, ndiyo panapatikana wiki, ndiyo panapatikana mwezi, ndiyo panapatikana mwaka, ndiyo panapatikana umri wako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka usiku na mchana, lengo tuutumie usiku na mchana kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani usiku na mchana ndiyo maisha yetu. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Kwa hiyo tusitosheke tu na kuhesabu miaka kwamba mwaka umeisha, mwaka umepinduka. Umeishaje? Na huu ulioanza unauanzaje? Maana mwaka kumalizika ndio umri wako unapungua. Kama ulikuwa umeandikiwa kuishi miaka 20 na sasa ni mwaka wa 19, maana yake umebakisha mwaka mmoja. Je, utautumiaje? Kwa hiyo huku kubadilika kwa kalenda, kubadilika kwa usiku na mchana, iwe ni sababu ya sisi kujifanyia hisabu na tathmini kwamba jana imepita Alhamis, Alhamisi hii haitarudi tena. Kuna Alhamisi ijayo, lakini sio kama Alhamisi ya jana. Leo ni Ijumaa, huenda itapita, labda itakuja Ijumaa nyingine na nitaidiriki, lakini Ijumaa hii si sawa na Ijumaa itakayokuja. Tayari umri unapungua na masiku yanakatika ulioandikiwa kuishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati tunazungumza mambo ya kalenda ya hijra, iwe ni sehemu vile vile ya kutathmini maisha yetu ya kiibada, kwa kuwa hijra yenyewe ilikuwa ni ibada, na sisi tuyaangalie maisha yetu ya kiibada. Je, yapo sawa? Kama hayapo sawa, turudi pale ambapo tunatakiwa turudi. Tunamwomba Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Huenda khutba ikawa imerefushwa kwa kuwa imechelewa kuanza, Tutaomba mtusamehe kwenye hilo kama tumewakera. Ndio fursa za wageni, mkibaki wenyewe kwa wenyewe mtakwenda kwa ule utaratibu wa kawaida. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.